Sasa wewe una uhakika mwanaume unayemtaka naye utakuwa una vigezo anavyovitaka? Wewe endelea. Mimi dada yako kwenye age hiyo miaka 18 19 nimechagua sana. Ona sasa hivi kuna muda nikikaa ndani nalia tu mwenyewe. Nasubiri Mungu aniletee yote mradi awe anapumua.
Hivi dada, unavyoniona kwa uzuri mdogo wako naweza nikakosa mwanaume maana? Kwa uzuri huu. Haka mwenzangu mimi nataka mwanaume tayari ameshajitafuta, ana mali zake, ana gari zake huko. Haka mwenzangu manzala kutaka ma stress mimi hata siyataki sasa.
The says.
Salama.
Kati yenu napona ni Mati.
Mati kwa ndani. Mati, kuna mgeni huku.
Kathe kaamua kumwelekeza Vai hadi kwa kina Mati, na lengo la Vai kwenda kwa kina Mati ni kuleta vurugu, kumwambia Mati kwa nini anachukua wanaume wa watu, kitu ambacho kitaleta vurugu kubwa sana pale kwa kina Mati. Ukizingatia pia na ndugu zake wapo, ni hatari sana. Upande mwingine kwa Mudi, ni huzuni, hali yake ni mbaya sana. Nani atajitolea kumpa figo? Kule kwa kina Amani, maumivu makali sana anaopitia Cindy kwa sasa, maana sasa hivi Amani haogopi kabisa, vyote anamfanyia ili Cindy aondoke. Kwa upande wako naomba uweze kunijuza kwenye comment ni ushauri gani unampa Cindy kwa sasa, lakini kabla hujatoa maoni hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kitu usichofahamu tu ni kwamba haya yote unayoyatazama katika tamthilia hii ya Dunia yanatokea katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi, na ndio maana sisi kama waandaaji wa tamthilia hii lengo letu ni kutoa elimu. Sasa leo nahitaji uweze kutujuza ni vitu gani unajifunza kupitia tamthilia hii ya Dunia, lakini kabla hujatoa maoni hakikisha unabonyeza neno subscribe kuonyesha upendo wako. Lakini pia kama unahitaji tamthilia hii irushwe kila siku, bonyeza neno subscribe kisha tuambie kwenye comment kwa upande wako unatamani tamthilia hii irushwe kila siku, tujuze hapo kwenye comment. Najua huenda ukawa unajiuliza ni kwa nini Vai ameamua kwenda kwa kina Mati. Ukweli ni kwamba kama unavyojua Vai ni mtu ambaye siku zote huenda kwa upande wangu naweza nikasema ana busara, ameamua aweze kwenda kule kwa sababu taarifa hizi amezipata. Kwa hivyo anahitaji kuweza kuzithibitisha, je, ni za ukweli au ni za uongo, kwa sababu inaweza kawa ni kitu ambacho ameambiwa aidha kimtoe kwenye lamani tu, lengo la Kathe ili kusudi aweze kuja pale aolewe tu, lakini yeye kaamua aweze kwenda kuzichuja. Na kitu anachokwenda kukifanya ni kitu ambacho ni cha ukweli, kitu ambacho kitamfanya aweze kubaki nyuma na kurudi zaidi. Mbaya zaidi, anaambiwa kwamba tayari Manyanya ameshakwisha kumpatia ujauzito Mati, kitu ambacho kitamkatisha tamaa kabisa kuweza kurejea pale kwa Manyanya. Lakini pia ukijaribu kutazama kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba mambo sasa hivi yapo wazi, rasmi yako wazi. Kitu ambacho hujui ni kwamba Manyanya hadi sasa yuko nyumbani na hajui ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini anaelewa kabisa kwamba huenda taarifa zimeweza kumfikia, lakini je, atafanyeje kwa sasa hivi, atafanyeje? Lakini tukirejea katika upande wa pili kule kwa kina Amani, kule ni sehemu ambayo ukijaribu kutazama panatia huruma sana kwa sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiki kitendo kilichotokea cha Amani kuweza kufanya maombi mbele ya Cindy, halafu kisha kuweza kusema kwamba anahitaji Mungu aweze kumsaidia aweze kupata mke bora, ni kitu ambacho kiuhalisia ukifanya hivyo kwa mtu ambaye kwa matukio haya uliyoyafanya yaliyotokea aliyomfanyia, halafu then anafanya kitu kama kile, ni kitu ambacho kinaumiza sana na ni moja kati ya kitu cha unyanyasaji. Japokuwa ni kweli kuna wakati inabidi ufanye maombi hayo kumwomba Mungu akupe mwanamke sahihi, lakini sasa sio mbele za huyo mwanamke ambaye kwa sasa upo naye. Hii inatengeneza kitu ambacho sio kizuri zaidi. Ukijaribu kutazama inaumiza sana, na ndio maana ukijaribu kutazama wakati maombi yanaendelea, Cindy alikuwa anaumia sana na analia kwa huzuni na uchungu, kwa sababu alitoka kwa mwanaume ambaye anaona kwamba alikuwa anampenda sana, lakini huenda alimuona kama sio sahihi, kaja na tulisema kwamba amevuka majivu na kuweza kukanyaga moto. Na ukijaribu kutazama kwa sasa hali ya Amani na hali ya Cindy ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Amani ni mtu ambaye kwa sasa ana furaha na amani na anatamani lengo lake ni Cindy kuweza kuondoka, lakini Cindy anawaza, je, atakaporudi nyuma ataanzia wapi? Lakini kujuze tu anakwenda kurejea kule kwa Mudi. Kule kwa Mudi napo kama unavyojua kwa sasa ni ngumu kabisa. Daktari anasema ni ngumu kabisa hali yake kupona. Kuna njia mbili, aweze kuwa anabadilishwa damu Kubadilishiwa damu inachukua gharama kubwa sana, kitu ambacho kwa upande wa mama yake na Mudi anakiona kama ni kigumu sana. Lakini pia kitu kingine ni kuweza kubadilishiwa figo. Je, ni nani atajitolea kuweza kumpa figo Mudi ili kusudi aweze kuendelea? Lakini haya yote huenda yanasababishwa na sababu mbalimbali, huenda kwa sababu ya pombe, sababu ya vitu vingi, mawazo, pombe na vitu ambavyo kiuhalisia ukijaribu kutazama Mudi vimemharibu kabisa. Ukijaribu kutazama pombe zimemfanya Mudi aweze kuwa mtu ambaye hadi hivi sasa anaishi tu, ni vile tu. Ukijaribu kutazama pia hali ambayo anapitia kwenye maisha yake, kuna kipindi ambacho alikuwa anaishi hali hapati chakula kwa wakati, hafanyeje, na hiyo yote ni ukiangalia hata geto lake lile, nyumba yake jinsi ilivyo, ukijaribu kuitazama hakuna chakula chochote kile. Afadhali sasa hivi mama yake alivyokuja, lakini kama mama yake asingekuja nahisi angekuwa ameshakwisha kufariki. Na ndio maana hadi hivi sasa mama yake anazidi kujaribu kupambana kuweza kumrejesha Mudi aweze kuwa katika hali yake. Lakini haya yote na huenda kwa sababu ya zile dawa alizoweka pombe, pia huenda alichanganya vitu ambavyo sio vitu vizuri zaidi. Ukijaribu kutazama ni hatari zaidi kwa sasa. Lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba naweza nikaongea kitu ni cha msingi sana, ni kwamba huenda kuna watu ambao hawaelewi kabisa katika upande ule wa mwingine kule kwa kina Tony. Tony ambaye ni kijana ambaye harakati zake yeye ni kuishi na mishangazi. Yani yeye anachokifanya ni kuweza kuipo kazini, anajiuza. Tuseme kwamba na wanaume sasa hivi wanajiuza. Kuna wamaza ambao ni hao washangazi ambao wanatafuta vijana, wawatafute vijana ambao ni vijana ambao wana nguvu, wana mwili, wana afya. Na ukijaribu kutazama ule maza anakuambia kwamba yeye amelipia VIP, kitu ambacho anakitaka ni kwamba hataki waweze kutumia kinga yote ile. Lakini ukijaribu kutazama Tony anazingatia hilo swala na anasema kwamba yeye ni mtu ambaye anapita kwa watu wengi sana, lakini mwisho wa siku anaamini kwamba kitu anachokifanya ni kwa ajili ya kumlinda yeye na yeye pia. Lakini Maza yeye hawazi kabisa, kwa sababu yeye wakati wa ujana ashaumaliza, yupo kwenye uzee. Tony ndio kwanza yupo kwenye uzee. Hapo ukijaribu kutazama utapata picha. Lakini pia ukijaribu kutazama upande mwingine ni kule kwa kina Mu, ambapo huko Mu anajifanya kabisa hajui hayo maswala, na leo mwamba ameweza kumgundua kwamba huyo msichana hapo hamna kazi, hamna kazi. Hii ni mara tu baada ya kuweza kugundua kwamba ana simu na simu imeweza kuita, na ukijaribu kutazama yule msichana alimdanganya kwamba ana simu na alikuwa ameificha na ikaweza kuita pale. Ameweza kushtuka na kuona hapo hamna kazi kabisa. Lengo la ule jamaa alikuwa ni aweze kumaliza kazi apite hivi, lakini kwa upande wa Mu na yeye hataki hilo swala. Anaona kama ni wakati ambao anahitaji saa aweze kuolewa, anahitaji aweze kuolewa, lakini anaolewa, je itakuwaje? Lakini mipango yake ni mingi sana, ukijaribu kutazama mambo ni mengi sana. Hapo hatujagusia kwa upande wa kina Mdeme, hawajatokea, lakini katika episode inayokuja ambayo ni hii hapa mpya kabisa ambayo nakwenda kusogezea leo hii, hakikisha kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe channel hii. Bonyeza neno subscribe channel hii ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata episode mpya pindi muda na saa inapotolewa. Hakikisha umebonyeza neno subscribe. Wakati unasikiliza hapa, hakikisha wewe miongoni mwa watu ambao umebonyeza neno subscribe. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, kwa sababu unapobonyeza neno subscribe ni kitu ambacho kwanza unatupatia support kubwa sisi kuweza kupata nguvu, aweza kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kitu ambacho kilicho bora, kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Basi kwa leo niseme sina ziada. Moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kukutana na waandaaji wa tamthilia hii ya Dunia, kuweza kuzungumza mambo machache. Maoni yako yote huwa tunayakusanya hapa, kwa sababu kule kwenye channel kubwa kule huwa hatupati nafasi kubwa ya kuweza kupitia comment, tunazipitia kupitia channel hii. Kwa hivyo hakikisha umebonyeza neno subscribe, alafu kisha toa maoni yako.